Sheria ya ushindani inaipa FCC nguvu ya kusimamia masuala yote yanayohusu ushindani na pia kumlinda mlaji. Sheria ya alama za bidhaa inaipa FCC nguvu ya kudhibiti bidhaa bandia nchini. Katika kulinda ushindani kuna masuala matatu makubwa ambayo tume inayaangalia. Suala la kwanza ni makatazo ya wafanyabiashara kuingia makubaliano yanayofifisha ushindani. Makubaliano hayo yanaweza kachukua sura nyingi, lakini sura ambayo inaweza ikaelezeka kwa uharaka na kueleweka ni ile makubaliano ya kupanga bei. Makubaliano mengine yanaweza yakawa ni makubaliano ya kupanga kiwango gani kipelekwe sokoni, bidhaa kiasi gani zipelekwe sokoni, kutengeneza shortage ya aina fulani ili pia bei zipande. Makubaliano ya aina hii yanakatazwa na sheria ya ushindani. La pili ambalo tunalisimamia kama FCC ni suala la wale wenye nguvu sokoni kutumia nguvu zao vibaya. Tunaita abuse of dominance. Unakuta mtu ana market share kubwa sokoni kiasi ambacho ana uwezo wa kutumia ukubwa wake sokoni kuvuruga soko, akapandisha bei, akafanya bidhaa zisiwe na ubora, akavunja ushindani kwa kukataza wengine wasiweze kuingia sokoni na kadhalika na kadhalika. Katika hili tume inapewa nguvu za kuingilia kati na kukataza wanaotumia nguvu zao vibaya sokoni. Bidhaa bandia ni bidhaa inayoiga bidhaa ingine kwa maana ya ile trademark, ile nembo ya bidhaa. Na nembo ya bidhaa ili iibiwe lazima iwe imeshafanyiwa kwanza usajili, na taasisi ya serikali ambayo imepewa dhamana ya kusajili hizo alama za bidhaa ni BRELA. Kwa BRELA kazi yake yeye katika hili ni kuzisajili hizo alama za bidhaa. Wengi wenu mna vyombo vya habari hapa, nataraji mtakuwa mmeshasajili alama zenu hizi. Sasa mtu mwingine akanyanyuka na mic akawa ameandika jina lako, kwa mujibu wa sheria hii atakuwa ametengeneza ubandia. Ubandia hauji tu kwa sababu bidhaa iko sokoni na labda lazima kwanza hiyo alama iwe imesajiliwa ndio ubandia unavyokuja. Na ubandia ukitumia sheria yetu ni jinai, ila kuna ruti ya kumalizana kwa mujibu wa sheria ndani ya FCC bila kupelekana kushitakiana mahakamani. Sasa alama ya bidhaa inampa mwenye alama ya bidhaa nguvu ya kuuza bidhaa yake kwa hilo jina, ile goodwill na brand royalty na vitu kama hivyo. Mtu mwingine anapoanza kuiba ile alama, ana free ride kwenye jitihada ambazo huyu mwekezaji halali amewekeza kupromote bidhaa yake na jina lake mpaka kufikia pale lilipo. Na utakuta sasa wanaanza kumegeana ile market share ambayo hiyo bidhaa halisi ilikuwa nayo. Hiyo ni upande wa kumlinda mzalishaji mwekezaji. Lakini kwa upande wa mlaji sasa, alama ya bidhaa inatakiwa imtambulishe ile bidhaa na mtu ajue kwamba hii bidhaa anayoila ni genuine, ni halali, ni halisi. Sasa anapobandika jina ambalo silo, kimsingi anakuwa anacheza na haki ya mlaji ambaye anaona kwamba anauziwa kitu chenye jina fulani, kumbe kimsingi sio hilo jina na mzalishaji sio huyu ambaye anaonekana kuwa amebandikwa kwenye hiyo alama ya bidhaa. Sasa umeona jinsi ambavyo tunaingia katika kumlinda mlaji kupitia hii window ya kudhibiti bidhaa bandia. Nisingependa nimalize briefing yangu hii bila kutaja mafanikio ambayo tumeyapata katika kumlinda mlaji katika kipindi angalau cha mwaka mmoja uliopita. Tumepitia mikataba 675 kutoka hasa kwenye sekta ambazo zina masharti kandamizi na sekta ambayo tulikuwa tumeilenga, japo kilio waandishi wa habari mtakuwa bado mnakisikia huku na kule, ilikuwa ni sekta ya fedha ndogo, microfinance. Kule kuna mikataba kandamizi ambayo ilikuwa inatolewa na hao watoa hizo huduma, na tuliongeza nguvu yetu katika kipindi cha miaka hii hivi karibuni na mwaka huu wa fedha unaoendelea katika kusimamia mikataba inayotolewa na watoa huduma hao. Tumefanya pia Mahamasisho na kutoa elimu juu ya haki za walaji kwa kupitia vyombo vya habari. Pia tumepokea malalamiko, na haya sasa ni yale yanayokuja moja kwa moja kwamba watu wameenda sokoni, wamenunua bidhaa au wamepewa huduma, lakini haikukidhi kile walichokuwa wanakitarajia. Kwa mwaka wa fedha ambao uko hewani mpaka sasa hivi tumeshapokea malalamiko zaidi ya 150 na kuyashughulikia, na tunayashughulikia sisi si kwa utaratibu wa kimahakama, ni kama msikilizaji wa kwanza wa malalamiko. Baada ya hapo tukishindwa kuyarekebisha, basi tunawarifaa walalamikaji na mlalamikiwa wakayamalize kwa mahakama. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha ambao unaendelea mpaka sasa hivi tumeshapokea malalamiko zaidi ya 157. Malalamiko mengi yamekuwa kwenye vifaa vya kielektroniki. Mtu ananunua simu akitarajia itampa huduma fulani, lakini anaenda anakuta kwamba sivyo alivyokuwa ametarajia, ile huduma haikidhi kile alichokuwa ametarajia.